23 zimekatika ndani ya saa 2 kama kawa kama dawa ndani ya Radio Maisha, radio zaidi ya radio tatu shua on the ones and twos, DJ King the Mix Killer, Determine Mondrio kipenda G Baba.
Sugar boy, sugar boy is a cute boy.
Naitwa Solomon Zuli. And of course, naangalia angalia comments hapa za Wakenya kwenye ukurasa wetu wa Radio Maisha na ukurasa wa kwangu Solomon Jifwa Zuli pale kwenye Facebook, eh.
Yes. Ndio.
A lot of questions ambazo zinaingia pale ndani kwa sababu ya mgeni wetu ambaye tutakuwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, si mwingine kabisa. Kimwangalia amepiga magwanda kama mwana wa Israeli ya Yerusalemu, mwana wa Israeli, Si mwingine ndani ya studio zetu tuko naye Yesu wa Nyandarua.
Ya Yerusalemu, mwana Israeli. Ndarwa.
Yep.
Yesu ni mbogi.
Yesu ni mjenzi kidogo.
Yap, yo.
Yeah. Lakini tuanze na salamu za kule Kiyahudi.
Yeah.
Shalom.
Eh.
Shalom kwanza.
Shalom, shalom.
Jamaa anauliza maswali mengi hapa, tutakuwa tunayauliza.
Aha.
Okay. Yesu wa Nyandarua. Nani alikwambia ni Yesu wa Nyandarua huyu? How did it come about?
Hii story ni mrefu sababu iko na ufunuo tofauti. Tuseme for example ni kitu ambayo iko na divine, ni kitu kama divine because it's a calling. Ili nianze kufikiria kuvaa mavazi kama haya ama kuact hivi. Actually got a message from a certain woman mwenye alikuwa amelewa and tulikuwa tunatembea kwa street, mimi na majamaa wangu tu tunatembea kawaida tu, ile casual wear, look yangu kawaida. So mwanamke alikuwa amelewa kwa mahali anakaa kwa mtaro, ananiambia, "Yesu, kuja uniokoe." Na swali langu liko, je, mimi sijavaa magwanda kama Yesu, mimi sikai Yesu, kwani kunaendaje? Sasa sisi tulicheka kawaida tu na mabeshte zangu, tunacheka tu kienda tu kwa njia. Sasa nikajiuliza after wiki kama mbili hivi, hiyo kitu kaanza kunisumbua kwa kichwa, nikajiuliza mbona mwanamke akaniita Yesu na kuja uniokoe?
Yesu.
Nikaona sasa Mungu maybe anatumia mtu huyu mama kupitisha ujumbe fulani kwangu yenye sikuwa naelewa. Sasa hiyo wakati mimi nikaanza kujiuliza maswali mengi sana. Mbona akaniita hivyo? Nikaanza kujiuliza Mungu alikuwa na kusudi gani akiambia mwanamke akuja aniite hiyo jina.
Okay.
So ndo nikaanza kufikiria venye nitakuwa navaa magwanda, maybe naweza kutumika katika kazi ya Mungu.
Yesu Nyandarua, labda kufikiria, labda alikuwa amelewa tu.
Ah, unajua sasa inakuanga hivi.
Yaani muone ni jaba tu. Ni pombe.
Sasa amelewa tu na kwa na vitu vyake.
Alikuwa amelewa, yes, lakini kuna swali moja nilijiuliza. Juu tulikuwa wengi, mbona mimi? Alafu unajua sasa Mungu anatumia vitu huwezi expect.
Yeah.
Anatumia the lowest.
Yeah. Hata kwanza mara nyingi anaweza tumia mwendawazimu,
Yes.
Exactly.
mlevi.
Ama mtoto ama mtu mwingine tu huyo mdogo hivi.
Yeah.
Sasa nikajiuliza swali, mbona yeye? Mara kwanza mimi nilicheka ama tulicheka kawaida juu nilifikiria ni ile tu kawaida. Lakini kitu yenyewe inakuja kunisumbua kwa kichwa mimi mwenyewe. Najiuliza maybe alitumiwa kufikisha ujumbe fulani kwangu, ama nipe hiyo message aniambie kuna role unafaa kuplay. Maybe a character of Jesus, na maybe unaweza tumikia wengi hiyo like kuact kwa cinema. Kitu kama hiyo.
Kwa hivyo sasa Yesu Nyandarua, kabla upatikane na mama mlevi, ulikuwa unakaa unakaa kwa maadili ya Kiyesu ya Kikristo ama ilikuwa ajabu pia ulibadilika hiyo siku?
Naam, mimi nimekuwa Mkristo tangu mdogo, tangu utotoni nimelelewa kanisani. Lakini sasa sikuwa nimefikiria kucheza hii role ya Jesus. Nimekuwa actor in other fields, lakini sifikiria kucheza character ya Jesus.
Oh, wewe ni actor.
Mimi ni actor.
Oh.
So you are not acting like in size. Kwa hii Yesu wa Nyandarua.
Hii role, I'm playing role of Jesus. Ni kuact.
Okay.
I'm not the real Jesus.
Ah.
Yangu ni kuact.
Oh.
Ah.
Yeah, so I'm portraying the character of Christ in screens. Yeah.
So by acting hii role ya Jesus, nini exactly ambacho unafanya?
Mostly ni kama kuhubiri, ni kutumika. Unafundisha watu mafundisho ya Yesu wakati alipokuwa duniani alikuwa anafanya nini, alikuwa anatembeaje, like kuonesha the human side of the Son of God and the divine side of the Son of God. So unaonesha njia zote. Juu Yesu alikuwa mtu bado, lakini bado alikuwa na ameitwa. So unaonesha the human side, juu alikuwa na utu wake kawaida, alikuwa na hasira, kuna time alifurahia, anaenda harusi, anafanya maji kuwa divai, ndio huyo anatembelea watu wagonjwa, mwingine anafufua wenye wamekufa, ndio huyo anafanya Bartimayo aone tena, vitu kama hizo.
Critics wakisikia such thing, kuna wale watasema ni blasphemy.
Yeah.
Kuna wale ambao wanasema ah, huyu wako majaba tu.
True.
Tunakumbuka tulikuwa na Tongo, Yesu wa Tongaren.
Oh, Yesu Tongaren.
Yeah.
Tutakuwa na kina Jehovah Wanyonyi. And mostly watu wanaona tu these are just jokers.
Exactly.
Unaweza kuambia nini?
Hii yangu mi am portray the character of Christ. Mi si Yesu. Hata ukiangalia mikono yangu si tumetoka Pasaka. Si mimi nilisulubiwa.
Hauje
Rio alikuwa anasema ni vile ulihepa, ulikuonekana siku au kupatikana hiyo siku.
Unaona sina hiyo. Si mimi Yesu.
Sasa nikuulize hivi, ukipata role kama wakati wa Pasaka tulikuwa tunaona baadhi ya watu ambao wanacheza role ya Yesu wamebebeshwa msalaba, wanapigwa mijeledi, unaweza ukachukua hiyo role?
Ya, anaweza cheza hiyo role.
Pigwa mijeledi.
Unajua ni acting ile. Hawezi pigwa mijeredi clear.
ya ukweli ukweli.
Jua ni binadamu kawaida. Ukipigwa hiyo mijeredi unaweza umia, unaweza vunjika.
So far ushaipata role yote labda umepiga hivi?
Yeah, nimecheza role mingi sana. Especially kwa music, watu wanatoa music yenye relate mambo ya Yesu, bado kucheza mashuleni hizo kuonesha mambo ya Yesu, hiyo mafundisho ya Yesu, hivyo hivyo.
Oh.
Yeah.
Na labda home wanachukulia vipi bwana? Ya wazazi wanaona mtoto wao pale ameamua kumportray Yesu. Watu wako sawa?
Mara ya kwanza walikuwa na kashida kidogo juu unapata hii ni kitu yenye hajaifikiria anaweza fanya. This is a new role. Na pia wao wako na ile like ile question maybe ni blasphemy unafanya, but baadaye nikawaelezea jinsi ninavyofanya hii kazi. Na pia ni kazi juu ni kazi unatumika katika kazi ya Mungu. Yeah. Unakubali Mungu akutumie kwa njia moja ama nyingine. Pia wewe, sisi wote ni vyombo, si ndio?
Si ndio?
Mungu anakutumia maybe kwa sauti yako, mwingine kwa venye unavaa, mwingine kwa kuhubiri, kwa njia tofauti hivyo.
Right. Yesu takuja kukaa karibu na mimi tu hapa. Nataka kupokea huo upako.
Oh, yeah.
Okay. Na ukienda kukaa huko pia
Ama tukuombee.
Sasa pia katika hiyo roli yako leo kuna mambo fulani lazima alikuwa na mambo uyafanye. Kwanza ongea na Zakayo Yesu.
Zakayo.
Ongea na Zakayo.
Ongea na Zakayo.
Yeah.
Ongea na Zakayo.
Sijui mnamaanisha Zakayo mgani? Zakayo ni wengi.
Yule
Zakayo mwenye ana play role yake sasa. Wewe una play ya Yesu. Ongea na yule mwenye ana play role ya Zakayo. Ongea naye kidogo.
Mgani huyo? Ule wa Biblia ama mgani huyo?
Wewe ongea na Zakayo.
Wewe ongea na Zakayo tu. Wewe bora
Ongea na Zakayo.
Si wewe unacheza role ya Jesus.
umezungumza na Zakayo.
Usiogope Subaru.
Usiogope.
Usiogope.
Sasa ile Zakayo, Yesu alipatana na Zakayo akiwa juu ya mti, amwambia Zakayo shuka, kwa lazima leo nile na ninywe katika nyumba yako.
Ehe.
Unampata juu ya mti amwambia shuka.
Ile role ingine hatujasahau.
Ndio hiyo maji.
Hayo ndo maji hayo.
Ndio hii maji bana.
Sasa
Na leo ni Friday Yesu, so
Piga joke wine.
Ya geuzi ya kuwe county.
shida ni moja. Hapa tuko studio.
Ehe.
Hii ni kwa harusi.
Yeah.
Ndio.
Hiyo tungeifanya. Alafu ilikuwa na hizo drums zile kubwa kubwa. Sasa tungekuwa kama ingekuwa drums ndo at least tushibisha hawa watu wote wako huko.
Tungegeuza. Yeah.
So kuna jamaa wanauliza jamani, ile samaki ambayo uligawanya ilikuwa ni fish fingers ama ilikuwa ni aina gani ya samaki?
Nigawanya gani hiyo?
Ya ile ulifeed 5000.
Oh, multiply the two fish. Hiyo ni miracle. It was a miracle, so it was something divine. It was explained in a human way.
Hivi nikuulize Yesu, ukiona sasa hivi baadhi ya wachungaji wengine ambao wanatumia njia za ajabu ajabu kuonyesha wanafanya miujiza, kwa maoni yako unaichukuliaga vipi? Unaiona vipi?
It's very wrong, especially kupotoza watu. Maybe kwa njia ambayo haifai. Juu unapata hii mambo ya Mungu inafaa kuwa the original way it was supposed to be. Na ikuwe true because you say God is truth. Na chenye unafanya kuwa na ukweli ndani yake na unamaanisha. But si kijia unataka kujifaidi wewe mwenyewe ama unataka ku exploit watu utajirike maybe ama upate sifa, but uitumie kwa njia ambayo inatukuza Mungu na pia kusaidia na isaidia wengine. Naam.
So unavaga hivi Monday to Monday?
Si Monday to Monday.
Chengine ukomboka.
Yes, ngine niko kazi kawaida juu ukivaa hivi hiyo nao utashtua kila watu, kila mahali watu, kila place unaenda hivyo.
Na tukiangalia most of the films ambazo zimefanywa kuhusiana na
Na Jesus, the story of Jesus.
film na Jesus, The story of Jesus.
Yeah.
Kuna watu washakwambia kuna some similarities between the two of you. Na yule kwenye ile act ne, the actor.
The actor. Yeah. Sana sana juu unapata in real life hakuna mwenye alifilm Yesu.
Yeah, in real life.
Hakuna mwenye alifilm Yesu.
I mean, yeah.
We all playing the character.
Yes.
So unapata maybe kuna watu wanaigiza tofauti, kuna wao wazungu, kuna wenye kwa Afrika, kila mahali. So unapata kuna mwenye maybe anakuinspire uportray the character of Christ in this way I'm doing. Yeah.
Huyo alikuwa anaitwa Jim Caviezel.
Yeah, and also Brian Deacon, kuna Jonathan Roumie.
Yeah, Robert Powell pia alicheza pale.
Exactly.
Sasa tuseme sahi something happens, maanake ukiangalia Jim Caviezel alikuwa na shida. Alikuwa anasema ilifika point anajaribu convince watu kwamba he's not the real Jesus. Maanake alikuwa anapita kwa nyumba za watu anapata picha yake iko kwa ukuta pale. How would you take it leo wewe ukiona picha yako Yesu wa Nyandarua imewekwa katika nyumba pale?
Si mbaya, depend na imani yako. For example, uone mtu then imani yako ipande juu ya huyo mtu. Hata unaweza inspire mtu amini Mungu juu yako. So as long as si mimi naomba, si mimi naomba. Unajua chenye unamaanisha ndani ya moyo wako kuna Mungu unaomba, but si huyo mtu mwenye unaona kwa hiyo picha. Because through you unatumika kama chombo cha kuserve. Na mtu anaweza ona akuone tu kwa macho tu hivi aseme imani yangu ishapanda, hata kama wewe si Yesu.
Hata kuona kama idol jamani.
Asi idol. As long as you're not worshiping the person and you know what you're meaning from your heart, una worship Mungu. I think it's nothing wrong. Yeah.
Uko job mahali? Unapiga job kabisa?
Mimi nachapa job kawaida.
Kazi gani hiyo?
Mimi nafanya biashara za online.
Biashara za online.
Yeah.
Oh, so you're your own boss. Eh?
Yeah.
Okay. Nilikuwa na wonder labda ukiplay ukiwa kwenye hii role alafu labda uko na boss wako mahali vile angeichukulia, lakini kama unaifanya online, that is good. Real name yako?
Yeah, Lawrence Kamau.
Lawrence Kamau.
Yeah.
Okay.
Hii lazima nikuulize. Yesu, wewe ni wa Man U?
Mimi? Katika mpira mimi ni mwana Arsenal.
Ah, asante Yesu. Literally like ile Yesu mwenyewe.
Ndio maana mnasulubiwa.
Na UEFA ni yetu bebe.
Kuna kile kipengele kinasema enyi nyinyi mnaobeba mizigo nitakuja kuwapumzisha.
Njoni kwangu.
Uko na mtu una date saizi Yesu?
Wa Nyandarua. Hebu malize hiyo statement.
Yeah.
Unajua kuna watu wanasikiza.
Yesu wa Nyandarua.
Ukisema ati kuna mtu na date saizi Yesu, sema Yesu wa Nyandarua.
Okay, kuna mtu una date saizi Yesu wa Nyandarua?
Yes.
Mimi currently nikiplay character Jesus, saizi date.
Ah, okay.
But sasa nikimaliza mimi kuplay character ya Jesus.
Oh, kuna siku utaimaliza.
Yani kuna mtu ambaye ashat break Yesu wa Nyandarua. For real, lakini
Okay, dada.
Kenya ladies.
Hata Yesu wa Nyandarua muone huruma.
Hata amhurumii bwana, uogopi hata. Hata Yesu wa Nyandarua mnampiga character development.
Ah,
Hey. Ama ni Ngesh.
kuna mmoja ambaye
Juu yeye pia ndo anatoka Nyandarua.
ule kashkope Nyandarua hiyo.
Ngesh wa mafomu. Ya Nyandarua.
Hapana, sijabreakiwa, lakini in the meantime maybe na serve character kwanza, then after this character then sasa I think mambo itajipanga tu hivyo.
Okay.
So kama Yesu wa Nyandarua ungepata kuwa na familia kubwa hivyo, watoto kama 12, 11, ungekuwa disciples
Kabisa. Hapo kwa wanaume.
Wote wakuwe wanaume.
Akisa Judas sijui nitafanyaje.
Lazima akuwe ndo character ikuwe complete.
Yaani sasa hivi nayo ni uishi katika misingi sana. Umesema we ni a devoted Christian kabisa.
Yeah, devoted Christian.
devoted.
Yeah.
Unafuata kabisa maandishi mafundisho ya dini.
Mafundisho ya Yesu.
Maana itakuja itusumbue tukuje tupatane na Yesu ana Nyandarua, tupatane na yeye Quiver. Ai, itatu
Na ndo kuna mmoja pia alikuwa ameuliza hapa kwenye Facebook ya kwamba Zuli, tafadhali muulizeni Yesu aplay your character vizuri kabisa, asije akawa anapiga hivyo alafu tukaja kumpata ako juu ya kaunti Unashangaa, ai, sasa huyu Yesu wa Nyandarua.
sana. Haki. Ati Yesu anakuuliza uko na tools?
Ai, ako jaba pia. Hiyo itakuwa ni mbaya sana.
Yesu wa Nyandarua, pastor wako anasemaje? Like, does he know what you do?
Yeah, he knows what I do and he appreciates. And actually maybe back then nikiwa mdogo, nikiwa around form 2 hapo. He gave me this message and akaniambia maybe one day you come to serve in the ministry, maybe on a bigger role. Yenye sikuijua ni gani. Ndio niambia is a bigger role, but I was astonished by then, nikashtuka, nikashangaa vipi. Mimi sijafikiria mambo ya kuwa pastor ama kitu yoyote, but akaniambia hii message. But later along sasa nimekuja kujifunua yenyewe.
So far kuna
Wengi sana. Wengi sana actually.
One instance labda ya mtu ambaye
Last year I received a call from someone akiwa Qatar. Na akaniambia naona una pray character ya Jesus. And I wanted to pray for my mom akuwe healed. Nikamwambia mimi sinaweza kuwa sina hiyo uwezo wa kufanya miujiza, lakini najua kwa imani hata ukiomba mambo itatendeka na Mungu atafanya kazi yake na mamako atapona. Kitu kama hiyo.
Na akapona.
Sikufuatilia sana lakini najua alipona through imani. Yeah.
Some of the things ambazo umeona haswa na Rio alikuwa amegusia awali, na Biblia yenyewe ilituambia kwamba during the last days kutakuja ma false prophets and all that, na nafikiri tunaiona right now. And Kenyans are very vulnerable when it comes to religion. We don't tumekuwa programmed ya kwamba we are not supposed to question kile utakachoambiwa, you have to live with that. What do you tell that Christian ambaye anasikiza? Na juzi tuliona kuna wale ambao walikuwa wameenda, ilikuwa Migori, ile kanisa na kiasi cha kwamba unaambiwa, you know what, na hata kama we ni mgonjwa hufai kwenda hospitali, tukae hapa tuombe. Two people died, 57 were arrested, taken to the police station, wakasema we are not leaving this police station. We saw what happened in Shakahola.
Shakahola.
Yes.
Sasa ni moja. Kati yako na Mungu hakuna mediator. Hakuna broker hapo katikati.
Nice.
Na ni vizuri utafute Mungu wako kutoka kwa moyo wako, ndani yako. So sikoje mtu mwingine akusaidia kutafuta Mungu. It's all about you.
Okay.
Your heart and your mind, because hata kwa judgment day itakuwa ni wewe peke yako na Mungu. Itakuwa ati pastor yako unakuja kuhukumiwa ati dhidi yako, lakini you should find God deep from your heart na ikuwe mwenyewe unatafuta Mungu wako. So ujua kuna broker hapo katikati.
Okay.
Yeah. And also pia religion si kufanya ati ukose ku reason. It should make you reason more and more and more and question some things, because at the end of the day you're still human, you still have life to live, na bado lazima ujijali. Yeah.
Nimependa hiyo, kati yako na Mungu wako hakuna broker.
Hakuna mediator hapo katikati.
Hakuna mediator, ni wewe na yeye tu.
Hakuna. Ni wewe na Mungu.
Inclusive Job anasema Yesu wa Nyandarua kumbe ni mwana Arsenali. Alright, software.co.ke anasema mkimaliza hiyo mahojiano mkusanye sadaka na mpatie Yesu. Ani anauliza muulize Yesu if he goes to church, congregants wewe wanamuita aje?
Most of nickname jina Yesu.
Na kuwashtua pia, unapata wengine wanashtuka, wengine wanakuambia kuja tuponye, wengine wanakuja wanaguza nguo wanasema wacha tupate mguzo fulani ndio tupate kama mambo yangu yatabadilika.
Unaenda church hivyo? Daily Sunday.
Unless sasa most naendaga kuperform because
Because naona video zako hapo hivi kwa kanisani, kuna video kama unahubiri hivi. Unahubiri kabisa.
Nahubiri kuwapatia ile neno, ile kumotivate, kuencourage, kuwakumbusha maisha ya Yesu hapa duniani, vitu kama hizo.
Do you think maybe baadaye you might take pastoralism? But that's a word.
Pastorism.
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 No, theology generally.
Let's say theology. Yani uamue tu kuwa pastor, ufungue tu kanisa lako. Uko na hao maono maybe?
Currently sina.
So where does this end? Where does this go?
Itatumika maybe kufilm kitu kama movie ya maisha ya Yesu kutoka kuzaliwa, maisha yake hapa duniani hadi siku alipouawa na pia kupaa mbinguni.
Kwa hivyo nasema, kwa hivyo kama kuna producer ama director wa movie ambaye anataka kufanya hiyo ya Yesu, suitable character.
Yeah, I'm ready for that role. True. Na pia tuko na disciples.
Okay.
Yeah, tuko na kina Judas, tuko na kina Petero, Simeoni.
Tayari uko na disciples pia?
Disciples wako.
Wow. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ni full package ya Yesu hii.
Full package. Although pia unajua inahitaji characters wengi. Pia kufeed 5,000 people.
Yes.
Unaona pia kuunganisha watu 5,000 si mchezo.
Nauliza kwanza, kuna mmoja alikuwa ameniambia alizungumziaje watu 5,000 bila hata speaker, bila microphone. Kenyans bana, you need prayers. You guys need prayers. Dakika 41 zinakwenda baada ya saa 2 asubuhi. Ndani ya studio zetu tuko naye Yesu wa Nyandarua. Unasemaje DJ King?
Labda tu tukimalizana na Yesu pia tutujue bana, which is your favorite song? At least pia tuchezee Yesu ngoma moja bana. Umekuja kwenye redio.
Yeah.
Which is your favorite song Yesu wa Nyandarua?
Yesu wa Nyandarua.
Currently Olodumare, Joel Lwaga.
Olodumare, Joel Lwaga.
Yeah.
Oh, alikuwa nadhani labda utasema Anguka nayo.
Anguka nayo. Nimekuona ukianguka nayo hapa. So nikashangaa Yesu anguka nayo kwa
Okay. Hapa mtacheza Alhamdulillah ya nani ya BN.
Oh, pia unaipenda Safari.
Safari.
Naam.
Okay.
All right, DJ King, Lego.
Yeah.
Tukaomba kufika inshallah. Nobody can walk on you, my woman. Nobody come close to you, my woman. You're so beautiful. If you leave me, I'll cry a river. If you leave me, I'll kintalia. Quick, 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 quick. Unayosianda, naichapa chini ya waba. Salanganda mbichi naweza.
King.
Nyaka baka your bumper, your bumper. Unayosianda, naichapa chini ya waba. Salamanda mbichi naweza. Inanyaka baka your bumper, your bumper. Dudu ero biro, dudu ero biro. Dudu ero biro, dudu ero biro.
Sugar boy, you will never see heaven. Unamchezea Yesu secular music.
Alafu anamwambia kama
Yesu anasema cheki hiyo sianda.
Alafu anamwambia twende.
Alisema my woman.
Na anasema tuzikwende tu. Wewe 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 wewe, you will not see heaven. Anyway.
Dakika ndio hizo 46 baada ya saa 2 kamili, tuko ndani ya Maisha Concert Friday Radio zaidi ya Radio Maisha, tuko mbele pamoja na tuko na Yesu wa Nyandarua. Tatu shua niite Sugar Boy, Sugar Boy the cute boy.
Naitwa Solomon Zuli.
Main Mandrio kipenda niite Jibaba hapa ndani.
And of course tuko na our brother pa Amani Aila.
Yes.
Yeye ndo anapiga gospel by the way.
Huyu ndio our gospel presenter hapa,
Ndio.
Yeah.
ndio pastor wetu, ndio reverend wetu hapa Radio Maisha bana.
Yeah. Kabisa. Na amesema kuna swali moja tu pia anataka kukutupia au wasia kidogo. Amani.
Amani Aila.
Ile miujiza haijafanyika eh? Amesema ingekuwa ni harusi ama ingekuwa na yale madebe tungefanya.
Ndio.
Mi nitasema nimemsikia kule nje anasema kwamba yeye si Yesu, japo anatumia kama character kuwaleta wengi kwa Kristo.
Yeah. Naam.
Nadhani tumeambiwa kwamba chochote ulichonacho kitumie kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Kweli.
Kama itakuwa ni uigizaji na muunga mkono kabisa. Na vile msikilizaji mmoja amesema kwamba awe makini na hiyo character na play namna gani, asishushe hilo jina, aliinue hilo jina. Kwa hivyo ni kazi nzuri. Maana kuna waigizaji wanaigiza, wengine wamechukua picha za waigizaji wakabandika kwenye kuta zao. Kwa hivyo kama anachukua hii kama character ni jambo la kipekee sana, hatuioni. Akitumia vizuri atakuwa na wafuasi wengi.
Kabisa.
Ani anasema mwambie Yesu tukimalizia, mwambie ni mali, anataka mtu.
Anataka mtu.
Wewe unataka mtu?
Kwa sasa hii labda kuwe Maria.
Jamani, amesema Amani Aila, hiyo character itumike vizuri. Lakini mbona kina Ani nyinyi mnaleta mambo hayo jamani?
Asante Sugar Boy.
Mnataka kuleta huhu jamani.
Ni nini sasa ndipo jamani?
Mnataka kumtia majaribuni, lakini hata Yesu mwenyewe alijaribiwa.
Naam.
Sio Amani?
Vishawishi unapatana navyo kila siku, si ndio?
Zipo kila siku.
Kwenye street ziko, katika mitandaoni, lakini Mungu anatupea nguvu tuna
Yaani unasema Yesu Nyandarua kuna watu ambao wanakuandama, kina dada ambao wanakuandama na ile kazi ambayo uko nayo mikononi mwako.
Ipo. Unajua sasa iko sangi mtu atakuwa anavutiwa na chenye anafanya.
Kweli.
Sasa kama anavutiwa lazima atajiongea tu kujiongea. Na ni haki kwake pia kujibonga venye yako, lakini at the end of the day hii ni character na play na siwezi taka kuangusha this venye tumeambiwa, sitaka kuangusha hii character.
Yeah.
So maybe akwe Maria itakuwa sawa.
Haki Yesu si Yesu wa Nyandarua si ukamhoma haki. Ai, kina dada.
Hata nataka kumuuliza kama kuna temptation ushawahi kabiliana nalo ile nzito, aikumbuke yani, utuambie.
Nikiplay character ama before?
Ukiplay character.
Ukiplay character tu.
Aha. Niyo tu mambo tu, unajua sawa wasichana wako tu vile vile tu.
Unaitwa Lorenzo.
Lorenzo.
Sasa kama you are not ile wakati ambapo wewe si Yesu wa Nyandarua, ukiwa Lorenzo, dada kwambie bwana, baada ya Yesu, baada ukiwa Yesu njoo kama Lorenzo.
Sasa mimi nataka Lorenzo, si Yesu, nataka Lorenzo.
Baada ya kumaliza kucheza role, kama tucheze ya Lorenzo.
Lorenzo unajua pia ako na discipline yake na maybe life yenye na learn. Maybe nataka life fulani kuwe kuna venye nataka kuishape. Na actually chenye unafanya hata huko nje bado kama play character itakuja kubuild pia kufanya hii character.
So I think at the end of the day, yeah.
Because I'm still the same person, si ndio?
So hata ukicheza Lorenzo, the same character you play as, the same person as Lorenzo, ndio Yesu watu wa Nyandarua.
Yeah, so actually ili kuwe wewe hadi uko nje just still you.
Yeah. You portray the same image.
Hata ukiwa hapa ndani ya studio still you.
Yeah.
So lazima nikae like in that line so that nisipotee. Nikienda kuplay character pia unajua unapata maybe Mungu anaona unacheza na kazi yake, maybe bado vitu zinakufanyikia hapo katikati, lakini I'm sticking to this although I'm still human.
Yeah.
Tukubali I'm not divine, so I'm still human just like you.
All right.
And yeah.
Okay.
Na maybe swali labda kwa Amani Aila, kwa sababu yeye ana mafunzo labda ya kidini kuliko labda wengi wetu ama ambao tuko hapa studioni. Mtu kuchukua lile jina kujiita Yesu wa Nyandarua, kujiita Yesu halina madhara yoyote, yani hakuna shida yoyote katika dini ama haina tatizo lolote kabisa. Maana unajua sasa yeye ameibrand kabisa, amechukua kama brand yake kwamba yeye ni Yesu wa Nyandarua. Ijapokuwa yeye anakubali kwamba sio the original, lakini ni brand amechukua ile neno Yesu wa Nyandarua. Hapana tatizo lolote na hilo katika dini labda.
Kuna watu wengi ambao wanaitwa Yesu. Hata tumeona players wengi wanaitwa Yesu.
Yeah, oh, yeah.
Ni vile tu sasa wanatumia Jesus Lakini ni huyo Yesu.
Yes.
So sidhani kuna tatizo kubwa, lakini ni brand moja nzito sana amechukua na amejiwekea mzigo mzito sana, mradi ametumia hilo jina Yesu na anaifananisha ama anaielekeza kwa Yesu Kristo. Mzigo mkubwa ni kwamba huo ushuhuda uwe very consistent, akiwa kwenye character ama hayuko kwenye character, na hivyo ataweza kuleta wengi zaidi kwa ufalme wa Mungu. Sasa akitumia hiyo kuelekeza watu kwa Yesu mwenyewe, na napenda vile anasema kwamba yeye sio Yesu, ni character tu ana play. Hata mimi nishawahi kuplay character lakini ya shetani.
Okay.
Tuko majaribu tutafutana hapo.
So tumepatana.
Tumepatana.
Tumepatana sasa, Yesu na shetani.
Cheza Yesu, mimi nacheza shetani.
Kemea kabisa. Kemea amani ya ila tokwe na mapepo.
Usinikemee. Kwa hivyo ni vyema sana kwamba unaelekeza watu kwa Yesu mwenyewe.
Ndio.
Ingekuwa unajivutia wewe mwenyewe sifa na kutangaza kwamba wewe ndio Mesia, wewe ndio wa kuokoa, hapo kungekuwa na balaa.
Okay.
Sio mimi nisulubishwa hata mkiona.
Tunaona.
Sawa. Zungumza na Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo tunapomalizia Yesu wa Nyandarua.
Mkenya
Kwenye kipaza.
Yeka kipaza
kipaza.
Kwenye kipaza tu.
karibu, yeah.
Namwambia hivi, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Zaka, niaminini na mimi. Mimi naondoka naenda Itua kuandaa makao, lakini nitarudi tena niwachukue, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Ramani na waachieni, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri. Atakayewaamini mkamhubirie, lakini asiyoamini msidhubutu kumhubiria, maana baadaye mtaingia majaribuni. Lakini msiondoke mahali mlipo hadi timie ile ahadi ambayo niliwaambia. Yupo ambaye atakayekuja nyuma yangu, yeye ndiye atakalipeni ninyi mishahara yenu. Mwalimu, na akitudhulumu? Akiwadhulumu msiondoke wala kumshtaki, maana nyinyi mmeokoka na ni watakatifu wa Mungu. Lakini mshikamane kwa umoja na upendo. Shalom.
Shalom.
Hey! Uko
Ya ibada bro.
Moja tu.
Sio
Yani
Moja tu moja.
kaeka nini hapo?
bottom line, Kenya stressing kujitakia.
Stress ni kujitakia.
Sasa yani ndio hapo Yesu ndio huyu wa Nyandarua. Tunasubiri tukuje sie shetani wa Migori.
Si tuko naye tayari hapa. Ni vile Amani hajaamua kuingilia full.
Haijatokea.
Amue tu bwana, mimi ni shetani wa Radio Maisha.
Ama Yuda wa Kawangware. Tunataka tokezeni pia nini? Petero wa Garissa. Njooni nyote.
Na mizigo yenu. Ai, nimependa hiyo. Hatuingie katika muda wa kuabudu tafadhali.
Asante sana Yesu wa Nyandarua kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Shukuru pia.
Shukran sana and keep spreading the gospel, sio? Kabisa.
Saa 2 tumetoka katika pambio moja, turudi ndani. Yesu atongere. Sorry. Imetoka.
Ya, kuna info kidogo ambayo Yesu wa Nyandarua anataka kuipeana kwa jamii kwa dakika kama moja hivi ama mbili ambazo zimesalia kabla ifike saa 3 kamili.
Alikuwa yeah.
Yes, tuambie Yesu wa Nyandarua.
Asanteni sana. Mimi nashukuru sana kwa hiyo wakati wenu na Radio Maisha kutuhost, kutupia platforms hii. Najua si kazi rahisi.
Yes.
Ya, kuna wengi huko nje wasanii, lakini mko na sisi tunafaa kuja katika show ya asubuhi.
Yeah.
Tunashukuru sana na tunasema shalom na mbarikiwe sana.
Shalom.
Okay. Na by the way, Yesu alikuwa amekuja na one of the disciples, eh?
Yeah.
Huyu ni Petero.
Yeah.
Yeah.
Wewe ulikata mtu sikio.
Yeah.
Mlituana wapi na Yesu bwana mpaka akakuninia akasema wewe pia ni one of my disciples, tutembee hii safari pamoja?
Mimi ndiye foro wake wa kwanza. So amekuwa rafiki wangu kutoka kitambo sana. Kutoka tukiwa shule, tumesoma shule moja, so idea ni yake. So yeye ndiye ako na injili, mimi ni disciple. Yeah.
Oh, wewe pia umeokoka na
Pia mimi ni Mkristo. Yeah, mimi ni Mkristo. Yeah.
Petero ndo disciple ambaye alifanya nini bwana?
Yeye alikata jamaa sikio, askari sikio.
Alikata jamaa sikio.
Alikuwa na hasira Petero.
Na pia alikuwa anavua samaki, ndio huyo akapata akioshaosha neti hivyo.
Umesema uko na event.
Niko na event
Yes.
Okay.
tarehe 8 mwezi wa 6, mwezi tunaingia wa 6.
Okay.
Itakuwa pale Bruce Springs, Thika Road, room ya Amboseli, kutoka saa 6 mchana hadi jioni. Nitafanya show moja na hiyo show nina dedicate kwa my blood brother. Anako na medical appeal juu anafaa kwenda India kutibiwa. So tunafanya fundraising hapo Bruce Springs.
Okay.
So itakuwa na chapa show bado na bado tukifanya hiyo mchango. So nawalika nyinyi wote wasikilizaji na wote wanaiona, itakuwa pale Bruce Springs, room ya Amboseli, Kutoka saa 6.
Okay.
Yeah, make sure to share poster so that we can also share, Wakenya waweze kupata the information out there.
Kabisa.
Right.
Yeah.
Asante sana Yesu kwa pamoja na disciple wako Petero kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Tunashukuru sana.
Au sio? Kila laheri jamaa, na watu wasione hii ni jaba. Amani alikuwa ananiambia hapo nje ya kwamba it's a good way ambayo mnatumia kuspread the gospel. Au sio? And I think it's a good way if it's being used in the positive way.
Yeah.
Au sio? All the best guys. Na tutapatana tarehe 8 mwezi wa 6 Blue Springs Amboseli kuanzia saa 6.
Amboseli. Kuanzia saa 6.
All right.
Naam.
Asanteni sana.
Tumeshukuru.
So mnarudi Nyandarua saa hizi?
Sisi wote tunafanya kazi Embu.
Oh. Mbona sasa ni wa Nyandarua huyu ama huko ndo umezaliwa?
Huko nimezaliwa, nimelelewa, nikaingia chuo kikuu huko Embu.
Okay. Yeah.
Bado sasa tukaanza biashara huko.
All right.
Yeah.
Okay.
All the best guys.
All the best. Thank you so much kwa kuja ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Thank you very much. Na pia natarajia nyinyi mkuwe wafuasi.
Sisi ni wafuasi.
Unajua by default Yesu wa Nyandarua ana makazi yake yako Embu. Najua Embu cash crop ya Embu nini?
Ni jaba.
Jaba.